Thank you mũno andũ a Gĩtugĩ, Ngai amũrathime na no tũrĩcera ithuĩ twĩ kĩndũ gĩkĩ ta thitima tũnyitanĩte ũguo nĩtũraigua. Harambee! Thank you very much.
Asante, niko na deputy party leader wa chama chetu cha DCP kutoka Kakamega, Mheshimiwa Senator Cleophas Malala.
Harambee! Hey, na mumevaa kofia inakaa mzuri kabisa. Nyinyi ni watu wa chama gani? Nyinyi ni watu wa chama gani? Nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Juzi tumekuwa kwa kanisa. William Ruto akatuma watu kukuja kuua Rigathi Gachagua. Sisi tukatoka tukaenda kuona Inspector General, na huyu Gachagua ni mwanaume. Aliangalia Kanja kwa macho akamwambia, wewe Kanja, kama unataka kuniua mimi Riggy G, nimekuja hapa leo, wewe uniue, wachana na watoto na wamama kanisani. Huyu jamaa ni mwanaume, na sisi tumesema kwamba wale mapolisi ambao walienda kujaribu kupiga wamama na watoto kanisani, Riggy G amesema tumewapatia mpaka tarehe 16. Tarehe 16 tunarudi kwa IG Kanja, na tukipata wale mapolisi hawajashikwa, tukipata wale mapolisi hawajaachishwa kazi, Riggy G amesema tunafanya maandamano Kenya nzima. Mko tayari? Wangapi wamesema wako tayari? Jambo la pili, huyu Riggy G aliangalia huyo IG kwa macho akamwambia, sisi hatuitishi ati wale polisi ambao walitupiga kanisani peke yao washikwe. Tumewaambia pia wale polisi ambao waliua Gen Z wakati wa maandamano pia hao wakamatwe. Wakamatwe wasikamatwe? Mimi nimesikia William Ruto jana akiwa kule Kisumu amesema ati anaenda ku compensate wale Gen Z ambao walikufa. We want to ask you William Ruto, wacha uongo wako, utuambie ni siku gani unaenda kucompensate hao Gen Z na ni pesa ngapi unaenda kucompensate hao Gen Z. William Ruto akisema ati kila Gen Z atapewa milioni 3, sisi wa Kenya tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa. Sisi wa Kenya pia tumchangie pesa ifike milioni 3. Yeye pia atupatie mtoto wake aende ahera, tuone kama itakuwa compensation enough. Because hauwezi ua watoto wa Kenya alafu unasema ati wewe ni rais. Sisi tumeambia William Ruto the second condition ya compensation ya victims kwamba aanze na wale alichoma kwa kanisa kule Kiambaa, familia zao pia zikuwe compensated. Ama jameni, tunaongea vibaya? William Ruto aende asiende? Apotee asipotee? Sasa mimi niko na swali. Niko na swali tatu. Swali nne. Niko na swali. Nyinyi watu hapa Murang'a, leo hii mkienda hapa kwa ballot, kwa polling station, mupate sura ya William Ruto na sura ya Riggy G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na huyu Matiang'i, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya tatu, leo hii mkienda hapa kwa polling station Mpate sura ya William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Swali ya mwisho hii, mkipata mtajua nyinyi ni watu sharp. Mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na kondoo, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Asante.
Asante. Haya, sasa wacha nimpatie viongozi, na viongozi mtajaribu kufupisha kwa sababu tunaenda mkutano Othaya. Tuko na kijana yangu Getungati 001 ya Murang'a, Senator Joe Nyutu.
Gĩtuge oi! Gĩtuge mũrĩega.